Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Naam.
Yanga anafanikiwa kuibuka na ubingwa wa kwanza baada ya miaka 4. Ukame ulikuwa kwelikweli, lakini leo pia anafanikiwa kupata ushindi.
Naam.
Kwako umepokeaje ubingwa wa Yanga na ushindi wa leo kwanza?
Ukiachana tu na neno lenyewe ubingwa, inatakiwa uongezee neno ubingwa then bila kufungwa, unbeaten ni kitu kizuri sana kwenye timu. Kwa hiyo sio mimi tu, mashabiki wengi wa ya kuelekea tena kwenye ubingwa mwingine wa msimu ujao 22-23. Yeah.
Madi, bahati mbaya George na Fiston Mayele amekosa kiatu cha dhahabu. George Mpole leo amefunga, amekuwa na goli 17, Mayele amemaliza 16.
Yeah.
Kwako wewe umepokeaje kama shabiki wa Yanga?
Bahati mbaya mimi mshabiki au lengo la timu nzima halikuwa hilo kwamba tunataka kiatu cha dhahabu. Lengo kuu nafikiri lilikuwa ni ubingwa na ndo ambalo limetimia. Hivi vitu vingine ni ziada tu, lakini japo vinaongeza hamasa, vinamuongezea kitu mchezaji, lakini sio kama lilikuwa ni lengo kuu la Dar es Salaam Young Africans. Lengo kuu letu sisi limetimia, lakini kwa namna ambavyo ameonyesha George Mpole ni kitu kizuri, kwa sababu mara nyingi sana tumeona misimu mingi wazawa huwa wanapata tabu sana kwenye records kama hizi za kupata kiatu cha dhahabu. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwake, nimpongeze yeye pamoja na timu yake Geita Gold namna ambavyo wameperform msimu huu.
Yanga Simba wote wanaenda michuano ya kimataifa. Yanga msimu uliopita alishiriki, lakini kwa bahati mbaya alishia hatua za mapema. Kwa kikosi chako unachokiona sasa hivi, unaona kinaenda kushindana au bado kinaenda kushiriki?
Sajili ambazo zimefanyika tumeona ni sajili ambazo zinalenga sana klabu bingwa, zinalenga sana mashindano ya kimataifa. Sio mjuzi sana kwenye hili, lakini namna naona ambao wamefanya hizi sajili wameliangalia hilo kwa ukaribu sana kuliko hata mimi, na hayo ndo kati ya malengo ambayo yanatakiwa kufikiwa na Dar es Salaam Young Africans kufanya vizuri tofauti na msimu uliopita. Ina maana tunataka tupite pale au tuvuke pale ambako tuliishia msimu uliopita ili tuone kabisa kwamba kweli safari hii tumefanikiwa kwenye sajili zetu.
Madi, ukiambiwa uchague mchezaji wako bora wa msimu wa Yanga, lakini mchezaji wako bora wa msimu wa ligi kuu nzima, utamchagua nani?
Yeah. Mchezaji bora wa msimu mimi nafikiri tunaanza wa msimu, mimi nafikiri ni Yannick Litombo Bangala. Na ukija kwa Yanga pia ni Yannick Litombo Bangala. Kwa hiyo sina choice nyingine kutoka hapo kwa kweli.
Madi, Madi, Madi Ali.
Yeah.
Kuna Gabriel Jesus alafu kuna Mohamed Elneny Arsenal msimu ujao. Kuna matarajio gani?
Dunia yenyewe ilikuwa inamsubiri Yesu kwa kipindi kirefu sana. Kwa maana hiyo tumekuja kuokolewa. Tumekuja kuokolewa.
Manyumbu.
Nyumbu shughuli hawana. Wewe unaona hadi leo hamna tetesi zozote. Yaani unajua kuna zile tetesi kwamba bwana tunataka tumkwale Messi. Yaani hata kama sio kweli lakini mpinzani anakuona bwana huyu anataka kufanya nini?
Watu wanagoma kusajiliwa Manchester.
Sasa nyumbu hakuna iko. Na pia kwao hakuna hata mtu anayetakiwa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo wako kwenye hali mbaya sana kikweli. Tuwaombeni tu dua.
Haya, poa.
Kama noma.